Ulikuwa unaishi yani katika, yani tukienda kwenye uchumi sasa, kiuchumi, lakini pia kijamii pia, una wokovu umepunguza kitu ama umeongeza kitu katika maisha yako?
Yaani mimi kwenye wokovu ndo nimeongezekewa vitu vingi zaidi tofauti na nyuma. Yaani kwa sasa hivi toka nilivyomjua Mungu na kumtumikia pia yeye, kuna vitu vingi naviona vinaenda kwa kunyooka zaidi tofauti na nilivyokuwa nyuma.
Okay, kama vipi?
Kuna vitu ambavyo vilivyonipunguzia mambo yangu, kazi zangu, biashara zangu.
Unamwambiaje mtu ambaye hajaokoka leo anaitazama Masanja TV?
Mimi naweza, yani mimi namwambia kwamba mtu ambaye hajaokoka sio lazima kuokoka kwamba uwe Mkristo tu, hata Muislamu, kwa dini zote, yani ujaribu kumpokea Mungu wako na kumwambia Mungu kwamba mimi nakuhitaji kwenye moyo wangu, sema na mimi. Kwa hiyo kwa dini zote mtu yoyote anaweza kurudi kwa Mungu akasema naye, kwa sababu watu wote tunamwabudu Mungu mmoja, lakini ni dini tu tofauti. Lakini unaweza ukatumia nafasi hiyo kuongea na Mungu na ukabadilika katika maisha yako.
Okay. Mstari gani kwenye Biblia ukiusoma unakutia nguvu sana kuzidi kuendelea na wokovu zaidi?
Zaburi aliniambia, alinifundisha pati hiyo kama Zaburi ya 70 na 71. Ile nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele.
Ni hivyo tu kwa sababu Patrick alisema mama soma.
Patrick alinipa hiyo, alafu kuna hiyo mimi naipenda sana. Yaani Patrick alinipa ile kama si wewe Bwana na Israeli waseme sasa sio, ni Zaburi mstari sikumbuki wangapi aliniambia, lakini mimi ambayo naitumiaga mara nyingi ni ile 70 na 71.
Basi Mwananzengo, niambie hiyo Zaburi anayosema Dada Rosie, Dada Rosie Alphonse almaarufu kama Muna Love inasemaje? Maoni yako ni muhimu sana hapa Masanja TV. Jina langu ni Morris Mang'onda, tunaendelea. Naona unakuwa kila siku, nimepitia Instagram yako, post ya mwisho nimeitazama, umekuwa mtu wa kuposti sana ujumbe kutoka katika Biblia. Kitu gani kilikufanya ukawa mtu wa hivyo, yani kuhamasisha sana neno, ama ni ile una posti kwa sababu umelisoma na kulielewa, ama posting zako ni zile kwa sababu unachukua tu kwenye Biblia unaipaste pale?
Kwanza huwa natamani, yani mimi na ndoto ambazo nimetoka nimeokoka natamani nifikishie huko. Yaani natamani wadada, wakaka, wa baba, wa mama wafike sehemu ambayo ya kumtambua Mungu na kumweka Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo mara nyingi natamanigi niandike vitu ambavyo mtu akisoma pia atapata moyo wa kuona kwamba kama alivunjika moyo, aliishiwa zile imani yake, anaweza akaanza upya akasimama kwa kupitia kwamba si pale atapitia kwa kuniangalia mimi, kwa yale maneno ambayo atayasoma anaweza akapata kitu kwenye moyo wake.
Okay.
Kingine nikawa nimewaza na kumuomba Mungu anipe hicho kibali cha kuweza kwamba, kwa sababu mimi sasa hivi bado ni mwanafunzi, sijaiva kusema kwamba naweza vitu kufanya, ni bado najifunza na bado najichanganya kwenye semina za dini na nini, lakini ndoto zangu kubwa kufanya dini iwe sehemu kubwa sana kama vile watu wanavyoichukulia mambo ya kidunia, mfano ile fiesta. Lakini ifike wakati hata sisi watoto wa Mungu ambao tunaweza kwenda sehemu kwenda kusifu na kuabudu hata kwa masaa mangapi, lakini kwamba inakuwa kama ni starehe ya kwenda, sio mpaka ile kusubiri mwaka kwa mwaka au miezi 6. Lakini najaribu kumuomba Mungu anipe hizo nguvu na kibali cha kuweza kuvifanya hivyo vitu, kuandaa kwamba naweza kufanya hata kwa kila miezi miwili ama mwezi mwezi, kwamba watu kwa tunakutana tunasema na Mungu, kwa sababu na imani zile kwamba hata nyimbo unajua zinaponya. Hata waimbaji ukiwa na imani unaweza ukapata uponyaji. Sababu mimi hivyo vitu vimeshanitokea na nimeviona. Kwa hiyo natamani na wenzangu wafikie hicho kitu.
Wokovu umekuongezea marafiki au maadui zaidi? Hata wale uliokuwa nao mwanzoni na wenyewe wamepunguka ama ndio wamezidi kuongezeka kwa sababu tayari umeshakuwa mtu tofauti?
Kwanza naweza kusema kwanza namshukuru Mungu kwa sababu wokovu umenifanya nizidi kuheshimika.
Kule ambako nilikokuwa nadharaulika au nilikokuwa naonekana wa tofauti, sasa hivi nimezidi kuheshimika na watu wakubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu kwenye wokovu umenipa mambo makubwa zaidi na heshima kubwa zaidi kuliko hata marafiki. Naweza kusema rafiki yangu wa kwanza ni Yesu.
Okay. Ikitokea Patrick labda anahitaji mlezi, nazungumzia sasa baba. Imekaaje kwako hiyo?
Anahitaji mlezi wa kumlea kidini.
Naam.
Sina neno na nakubali kwa sababu mi pia
Unakubali kwa maana ya kuomba ama unakubali atakaye kuja tu?
hapana, lazima pia siwezi tu kupokea mtu pale pale anapokuja, lazima pia nijue kwamba ndiyo anataka kuwa mlezi wake, anaweza kufanyaje. Yani mimi kuna vitu ambavyo nitaona hivi sawa vinaniridhisha kwa kumwachia mwanangu apate mlezi wa kiroho, au huyu mimi sitaweza, siwezi tu kukurupuka. Lazima pia nitajaribu hata kufunga, kujaribu kuongea na Mungu anipe maono, kwa sababu sijui cha mbele yeye ndo anajua.
Unatumia muda gani labda katika kusali ama kuomba
Mimi kwa kweli mimi naweza hata popote pale nikikaa nikipata nafasi naweza nikawa nasali.
unapokuwa nyumbani?
Yaani kwa muda ambao nakuwa nyumbani. Nikiwa nyumbani mara nyingi nasikiliza nyimbo za kusifu na kuabudu, nikishasikiliza nasali. Kwa hiyo huwaga naweza nikasali hata mara 5 nikiwa sitoki, lakini nikiwa natoka hata kuna sehemu naweza nikasikiliza nyimbo ikiwa imeniingia, naweza nikapaki gari alafu nikaanza kusali.
Na una mwalimu wa kiroho tayari
Mwalimu wa kiroho,
ambaye kama kiongozi wako anakufundisha, kukuelimisha?
yani naenda sehemu ambazo za
Mlezi namaanisha.
bado hizo nini, yani naenda kwenye semina. Unajua yani mimi sijawa yule ambaye sijui nikwambiaje, mimi ni bado mwanafunzi, najifunza bado. Kwa hiyo ninavyosisha kuni nini kunifanya sasa embu labda nikakufundisha hiki na hiki, ndio maana najifunza, nauliza.
Kwa bado hujapata mwalimu wa kukushika.
Hata nikifunga natakiwa kabla sijafunga nifanye nini, kwa sababu nilikuwa sijui labda natakiwa nifanyeje. Hivyo vitu navijua na bado naendelea.
Naam, ikitokea sasa mimi najitolea kuwa mwalimu wako wa kiroho, utakubali?
Nitakubali ndio, na nitashukuru.
Naam. Unamwambia nini mtu ambaye anatazama Masanja TV saizi, anatamani kuwa kama wewe? Kwa sababu kuna mdada ambaye ananitazama saizi kutokea hapa Masanja TV, akikuona muonekano wako, akikutazama vile ulivyo, ni mdada mzuri, mrembo kwelikweli, una kila kitu. Kwa sababu nikisema una kila kitu, na maana una Yesu, sawa, una wanasema pesa, Mungu amekujalia katika hilo. Unawezaje kumconvince mtu mwingine mbali na ile mistari unaoandika katika pages zako za Instagram na wapi na wapi na wapi? Unatumiaje wakati wako kuwaelimisha ama kuwafunza wale ambao ulikuwa nao kama marafiki mwanzoni?
Nikimaliza hizi event ya tarehe 8 nitaanzisha semina za kujitolea ambao naweza niongee na watu na kuwafikishia ujumbe kwamba sasa hivi kila mtu anaweza akawa amekata tamaa, akawa hana tumaini, hawezi kuanza, hawezi kufanya nini. Ndio maana hii event ambayo itaenda, ambayo ni mwanzo mpya, tumaini jipya, ikishaisha nitafanya na semina ambazo za kuwafanya wadada hata wanaume wakasimama wakawa imara, na pia ukawa na Mungu ndani yako na ukafanya vitu vyako vikawa kila kitu kiko sawa.
Okay. Siku ya kwanza sasa, ili swali nilikuuliza lakini nataka nileke kwa maana nyingine tofauti. Siku ya kwanza umepata taarifa yani umepata taarifa sasa mtoto ama ndio unashuhudia mtoto anapona. Unaamua sasa kuokoka ama kumrudia Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hali ambayo uliipata pale, ulihisi kitu gani ndani ya moyo wako baada ya shughuli zote ama mambo yote ambayo Patrick alikuwa akikusimulia, mama, mara nimemwona malaika, mara nimeona nini, mara nasikia ananiambia nitapona, mara hivi, kitu gani ulihisi? Yani umenielewa?
Nimekuelewa Patrick. Kwanza uponaji wake mi kwangu ulikuwa maajabu makubwa sana. Yaani mpaka kesho huwaga nikikaga nikianzaga kutafakari narudi kulia na kumshukuru Mungu kwa sababu sioni namlipa nini kwa kuwa kwamba ilikuwa ndani ya miezi 6 iwe yani ndo aanze kufanyishwa kutembea. Imetokea kwa muda mchache. Lakini kile kitu nilikuwa kama mara kwanza naona kama naota. Yaani pale ndo nilikuwa najiwekea kwamba kumbe wanasemaga Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo. Watu wanasemaga Mungu hamna. Kwa hiyo nikawa nasema watu wanasemaga Mungu hamna, kumbe Mungu yupo, kwa sababu kuna muda nilikuwa nikikaa chumbani mimi na yeye Patrick Nalia, namwambia Mungu, kweli mwanangu ndo amekuwa hivi? Yani kweli Mungu, yani kuna muda nilikuwa nakufuru, lakini toka vile, kwa hiyo si kile kitu yani mpaka leo sielewagi. Yani mpaka sasa hivi mimi bado yani naona sina nilichokifanya kwa Mungu yani nikamridhisha, yani kila ninachojaribu kufanya nimtukuze, lakini naona kama vile yani bado sijafika ile thamani ya kwake. Yani sielewi ni nini naweza ni, yani hapo nakuaga sielewi.
Sawa. Asante. Nimeona kuna vitu vingi umekuwa ukiviandaa, tamasha na nini, unaandaa kwa ajili ya kusogeza watu kwa karibu, lakini pia kuwafanya wazidi kumsogelea Mungu. Kuna event ya tarehe 8, nataka niifahamu kwa mimi ambaye siifahamu. Nataka kuifahamu vizuri. Inahusika na nini ama inahusiana na nini sana?
Event ya tarehe 8 inahusiana na siku ya kusifu na kuabudu. Niliweka hiyo kwa sababu nilikuwa natamani kwamba tukutane watu tusifu na kuabudu kwa kupitia hiyo siku, kila mtu aseme na Mungu, aondoke pale. Kuna watu wengine pia walishakata tamaa. Ndio maana ile event nimeiita kwamba mwanzo mpya, tumaini jipya. Kwamba kama mtu alishakata tamaa, aliona yeye tena hawezi kusonga. Kuna wengine ujue hawajapata kazi bado, wanaona kwamba vile ndo maisha yamekuwa mwisho, majaribu wanayopitia, kuna magonjwa kama sisi, mimi binafsi nilikopitia, nilikata tamaa, lakini baadaye Mungu alivyokuja kunionyesha kwamba yeye ni nani, nikaanza mwanzo mpya na tumaini langu likawa jipya, na ndio maana nikawa mpaka leo hivi nilivyo. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa hiyo event, na sio hiyo, nilishaandaa zingine ambazo tulikuwa tunafanya na Joel Lwaga, lakini hii ni kubwa, na nilikuwa nasema ni vizuri tukufanya pia na Dar, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinisumbua kuniambia Muna, mbona Dar lini hivyo. Kwa hiyo nikabidi tufanye hiyo, kuleta wasanii wa kutoka sehemu mbalimbali, lakini msanii mkubwa atatoka Nigeria ambaye ni Jimmy Dipsalmit, ambaye mimi pia ndo namsimamia kwa Tanzania. Alinichagua mimi nimsimamie kwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo kuna kitu amekitazama kwako. Mbali na Jimmy Johnson, mtu gani mwingine ambaye unatarajiwa kumwalika katika event yako? Wasanii club.
Msanii atakuwa huyo Joel Lwaga, Paul Clement, atakuwa nani mtumishi wa Mungu Ambwene na Jessica Honori. Kuna mtoto yule ni msichana tukale Abi Chan na Mama Upendo Nkone.
Unaweza kumwambia pale Mtanzania sehemu gani itaweza kufanyika hiyo event?
Inafanyika pale King Solomon, Oysterbay pale King Solomon. Itafanyika, itakuwa ni mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 1, na kiingilio kitakuwa 10,000 kwa 20,000.
20,000, yani 10,000 kwa 20,000 kwamba
10,000 kawaida, 20,000 VIP.
P, okay. Kwa nini uliifikiria tarehe 8? Kwa nini isingekuwa labda Jumapili ya Pasaka tarehe 1?
Nilifikiria tarehe 8 kwa sababu nilikuwa naangalia pia upatikanaji wa watu na muda ambao utakuwa kila mtu anaweza kupata muda kwa muda mchache ili aje asiondoke hivi hivi, aondoke na kitu. Ndio maana nikawa nimewaza na kufikiria hiyo siku inaweza ikawa nzuri
Tutegemee kitu kikubwa tarehe 8.
sana, kwa sababu atakayekuja pale tarehe 8 hataondoka hivi hivi, ataondoka akiwa na mwanzo mpya na tumaini lake likawa jipya kabisa.
Na kama ulivyosikia kutoka kwa dada Muna Love, tarehe 8 hutaondoka hivi hivi, ni mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 tarehe 8.
Naam, hautaondoka hivi hivi. Kama ulikata tamaa, umepita katika magumu, umepita katika matatizo mbalimbali, kumbuka tarehe 8 ni siku pekee ambayo unaweza kupata tumaini jipya na kupata nguvu ya kuweza kusonga mbele zaidi. Najua watu wengi wanakuwa mnapitia mambo mengi magumu, makwazo, huyu kakufanya nini, maisha na story kibao, lakini Mungu ndo jibu pekee. Na kukaribisha mimi tarehe 8. Naam, vitu vizuri kutoka kwa dada yetu Muna Love. Jina lake halisi ama kamili anaitwa Rosie Alphonse. Tulikuwa naye hapa Masanja TV kuweza kujua vitu mbalimbali, maisha yake, lakini pia wokovu wake ambao ndo nguzo kamili iliyomfanya yeye kuwa amekamilika sasa kwenye uwanamke. Yaani huko alipokuwa Naisa alikuwa ni mdada, sijui sielewi, lakini sasa amekamilika kwenye wanamke ule ambao Biblia inamzungumzia mwanamke kama mwanamke. Kumbuka mwanamke ana nguvu sana kama akisimama na kulichukua na akisimama na kuelewa nafasi yake katika kanisa, basi jua nguvu yake itaweza kufanya vitu vikubwa sana na kusogeza watu wengi sana karibu na Mungu. Kwa kufikia hapa sina la ziada. Maurice Mongonda ndio jina langu. Muna Love nilikuwa naye kama unavyomuona, amependeza kweli kweli. Mimi sina la ziada.
Nikuache tuweze kuzungumza tena ama kuweza kufuatilia mambo mengine ama vipindi vingine kutoka hapa Masanja TV, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kupata mambo mbalimbali. Mimi ngoja nikuache hivyo, tukutane katika Pekenyo siku nyingine.
Masanja Television, we do gospel.